Shalom shalom, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema, ni Alhamisi ambayo Mungu ametupa kibali cha kuwa na pumzi na uhai katika dunia hii tunayoishi. Ndugu katika Kristo Yesu, nina maneno ambayo tunaweza tukashirikishana na kujifunza kwa sehemu, inaweza ikakusaidia wewe katika maisha yako ya kukujenga kiroho, au yanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Basi ninaomba nimshukuru Mungu ili tutakapoanza kipindi hichi Mungu akapate kutupa neema ya kujifunza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako e Bwana saa hii na wakati huu. Ni wakati mwingine tena e Mungu, tunapoenda kutafakari maneno yako e Bwana, tunaomba uvuvio wako na nguvu yako Bwana ikatamalaki ndani yetu. Tawala e Bwana katika neema yako mchana wa leo na muda kama huu, tunaomba nguvu yako ikatawale katika jina la Yesu. Kila mashambulizi ya adui yanayotengeneza kuharibu fikra za watu wasisikie neno hili, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako ikatawale katika jina la Yesu. Amen. Ndugu katika Kristo Yesu, kichwa cha habari hiki kinasema ufalme wa mbinguni na duniani. Ulimwengu huu uliumbwa uwe mwendelezo wa ufalme wa mbinguni, lakini katika mfumo wa kimwili Mungu ni neno. Kupitia neno aliumba Mungu na dunia hii. Hii ndio sababu kubwa inayotufanya kutambua kuwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Mbingu ni ya Mungu katika ulimwengu. Aliwapa wanadamu, ndiyo maana kupitia neno lake alimuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Adamu na Hawa ili Mungu apate kumiliki na kutawala kupitia wanadamu na katika roho hii tunayoishi. Mungu aliweka ulimwengu huu, na maana Mungu ni neno katika ulimwengu huu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 24, wanadamu wamepewa jukumu la kumiliki na kutawala na kutiisha dunia hii kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema ya kutafakari haya maneno, kwa sababu ninaweza nikazungumza hivi, watu wengine wanaweza ukasema kwamba hakuna uelewa fulani, lakini Mungu akupe neema ya kupata ujumbe, ya kupata ujumbe. Dhambi ilifanya mwanadamu apoteze uwezo wake na mamlaka ya kumiliki na kutawala. Dhambi ilisababisha mapinduzi ya sheria ya serikali ya Mungu wa mbinguni hapa duniani, kuingizwa serikali ingine ya giza katika utawala. Mwanadamu wa kwanza aliishi katika bustani ya Edeni ambayo katika ulimwengu wa roho ni kama ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na baada ya kutenda dhambi ya kula tunda katika katikati, walitenda dhambi ambayo iliwafarakanisha na Mungu na mahusiano yao yalivunjika. Dhambi ilisababisha uasi ambao ni usaliti au kwenda kinyume na taratibu za kisheria. Dhambi ilivunja agano kati ya Mungu na mwanadamu, agano la kuitwa wana wa Mungu na wana wa ufalme.
Toba, msamaha uliweza rudisha tena ufalme huu wa mbinguni duniani na haki zake zote kama mwanzo tulizopewa na Mungu kupitia Yesu Kristo. Hii ndio sababu Mungu kwa upande upendo wake kuamua kumtuma mwana wake wa pekee kuja duniani ili ikombolewe. Ufalme wa mbinguni umesharudi duniani kupitia Yesu Kristo kama mfalme wetu na Yehova kama Mungu wetu, Mungu wa mbinguni anayeishi. Njia pekee ya kurudisha ufalme huu ni kwa njia ya toba, msamaha au kuokoka. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Huwezi ingia ufalme wa mbinguni pasipo kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sali sala hii pamoja nami kwa sauti ili upate kumpokea Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuingia ufalme wake na mbinguni, ufalme ule wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sala itakusaidia wewe kutengeneza maisha yako na Yesu. Haleluya. Hii sala hii kama hii inaweza ikakusaidia wewe kukua kiroho, na usiache kuitafakari hii sala kila siku. Endelea nayo kila siku. Mungu atakusamehe na utaishi yale maisha ambayo Mungu anakusudia kwako. Sala ya kumpokea Yesu kuokoka. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana Yesu, ninaomba msamaha kwa dhambi zangu zote nilizotenda tangu utoto wangu hadi sasa. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninamkataa shetani, machifu, mizimu na nguvu zote za giza. Ninakukiri wewe Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakupokea leo wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu yote. Miliki maisha yangu yote, nafsi yangu na roho yangu pia, sasa na hata milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokomboa, kunisamehe dhambi na kuniweka huru. Amina. Iwapo umesali sala hii kwa imani, tambua kuwa umeokoka na Yesu Kristo anaishi ndani yako, moyoni mwako. Karibu sana katika ufalme wa mbinguni. Mungu anayeishi kwa kumpokea Yesu, umejenga uhusiano wako mzuri kati yako na Mungu. Mungu wa mbinguni, maana kwa sala hii umepokea vitu viwili: Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Umekuwa mwana wa Mungu aliye hai. Wewe pia na ni hai na uhai. Usimwache Yesu, endelea na wokovu. Tunza vazi lako la utakatifu. Kanisa liko karibu kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe hii neema ya kushikilia wokovu, ya kushikilia imani katika Kristo Yesu. Watu wengi wanakufa kwenye ulimwengu huu, wanamsahau kwamba yuko Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye ni mpole, ambaye anahitaji kuingia ndani ya mioyo ya watu na kuwatengeneza watu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sheria za ufalme wa mbinguni. Kila ufalme una falme, sheria na ulinzi unaolinda ufalme huo. Ufalme wa mbinguni Mfalme wake Yesu Kristo. Mungu wake ni Yehova Yesu. Sheria zake zimebeba na Biblia takatifu, na ulinzi wake unalindwa na askari waitwao malaika watakatifu. Ufalme huu unaongezwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama. Ufalme huu unaongozwa kwa njia ya imani, na njia pekee ya mawasiliano kati ya Mungu na watu wake ni maombi, sala, maono, ndoto, neno la Mungu, mahusiano toka kwa watumishi wake wa kweli. Mtu ni watu wawili, katika mmoja watu hawa wanaishi pamoja na watatenganishwa na kifo tu. Yupo mtu ndani ya nje, ndani na nje. Mtu wa nje ni mwili wako wa nje, na ndani ni nafsi yako itwayo umilele. Mtu wa ndani ameumbwa na roho pamoja na nafsi, hivyo nafsi imebeba roho. Unapokufa roho inabebwa na nafsi inaucha mwili wako wa nje na unaenda mbinguni au kuzimu kwa ajili ya kusubiri hukumu ya mwisho. Ulimwengu wa roho umegawanyika makundi mawili: ulimwengu wa nuru, ufalme wa mbinguni; ufalme wa giza, ufalme wa shetani. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni kinga au ngao katika maisha ya watu wa Mungu. Shetani, sheria za ufalme huu ni mtego wa adui kuharibu maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati, ukiangalia Kumbukumbu la Torati 5:6-12, mtu wa ndani anakuzwa, anaishi kwa neno, kusoma Biblia, kusali, kusikiliza mahubiri ya watumishi wa Mungu ya kweli, kufunga na kutenda matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu Mungu akupe neema, kwa sababu ni Mungu ambaye anatupa nguvu, anatusaidia kuishi katika maisha haya ya ulimwengu huu. Mathayo 4:4, Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shika sana neno la Mungu, msimwache Yesu. Yu karibu kuja kwa kanisa lake takatifu. Unabii umeshatimia, mengi yaliyotabiriwa yameshatimia. Unabii wa Ufunuo wa Yohana na Danieli ushatokea. Kutimia ufalme wetu yu karibu kuja, unyakuo wa kanisa lake takatifu. Acha dhambi, mrudie Bwana Mungu wako. Lango la wokovu na rehema bado lipo wazi, karibu kufungwa na unyakuo kutokea. Faida za kuokoka ufalme wa mbinguni. Watu wengi hawajui faida ya muhimu wa kumpokea Yesu. Hakuna faida kubwa duniani kama kuwa na Yesu ndani yako na kuishi ufalme huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema kutafakari ujumbe huu. Kipindi kijacho tutaendelea na kujifunza maneno ya Mungu. Yamkini ujumbe huu unaweza ukaona ni mjumbe wa kawaida sana, lakini kuna vitu baadhi unaweza Vikakusaidia. Unaweza ukaona hivi vitu vimezungumzwa havina maana, lakini kuna ujumbe mfupi ambao unaweza ukakusaidia. Kuna pointi fupi zitakusaidia wewe na maisha yako katika dunia hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana.